Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ulikaa miezi mitatu, si ndio?
Ndio.
Unaondoka sasa. Nini kilisababisha uondoke? Mlikubaliana nini? Kwa nini unaondoka?
Kwa sababu mimi kwa jinsi maisha kule tulivyokuwa ninaishi, kwanza yule alikuwa anaenda kunitafutia hela, yaani alikuwa ananitembeza kwenda kuomba hela makanisani.
Aha, alikugeuza dili.
Nilivyokuwa nimetoka huko nikaa najua tu naenda tu pale kuishi na auntie na uncle kama wafadhili wangu, lakini nilipofika kule utakuta kesho saa 11 tunaenda msikitini, tunaenda tufika pale naombeshwa hela, nikishamaliza.
Nisimulie taratibu, naomba unisimulie kuombeshwa hela mnafanyaje? Hebu nipitishe hapo kidogo Gonza.
Kwa mfano kama wewe hapo umefika, unanichukua hapa unaniambia kesho tunaenda mjini. Mimi najua naenda tu mjini kwenye shughuli tu zingine za kawaida, pengine kutembea. Lakini natoka hapa unafika pale msikiti wa mkoa, unakaa mlangoni, unaanza kuomba hela. Sasa yeye kule anaomba hela, ananionyesha mimi, akishaonyesha mimi, anaomba hela, akishaomba hela zinakuwa nyingi.
Unakaa tu hivi.
Nikifika nyumbani yaani nakaa tu yani kwa kule pale hamna mkeka, kule mambo yao si mazuri.
Gonza, pale msikitini unakaa chini pale kwenye mkeka au unakaa wapi? Umekaa chini.
Wanaweka tu kama kina kijukwaa fulani hivi.
Mazulia hivi.
Unakaa pale, kila anayepita anamuomba hela kwa jinsi anavyojua yeye kwa kilugha cha Japani. Anatoa hela, akishatoa hela, zile hela sizioni.
Na pale wenyewe omba yuko Gonza peke yake au kuna walemavu wengine?
Nilikuwa peke yangu, ndio hicho kikubwa kilichokuwa kinaniuma.
Walimchukua Tanzania.
Uko peke
Niko peke yangu na yeye tu. Tembezwa mashuleni. Sasa mume wake alikuwa anasema hela za naniliu za mguu dada yake marehemu aliziacha ili nitengenezewe mguu. Lakini nashangaa nilivyokuwa nimefika kule nilikuwa naombeshwa hela kwenye manaliu, mahoteli, kwenye nini.
ili tukanue mguu.
Kila kitu kilikuwa kinaniuma na mimi nilikuwa nilishamwambia Mungu japokuwa umeniumba hivi lakini sitakuja kuomba hiyo laana na ikataa, sitaki.
Subiri kwanza. Hotelini, tunafika hotelini, unasimamishwa au wanafanyaje?
Nasimamishwa, yule ndo ananielezea jinsi nilivyo, utakuta kama huu mguu anauvua, anauonyesha, kwa sababu huu mguu unavaliwa tu kama kiatu, unavaa na kuvua.
Anafunua.
Akifika pale ananivua, afu ananiambia nenda kwanza hadi pale. Sasa mimi wamenitoa mguu natembeaje? Naruka mpaka pale na watu basi wakiniona hivi wanajisikia vibaya, huyu nini sijui.
Unatembeaje?
Wanatoa zile hela.
Wanatoa hela.
Nikifika nyumbani nikuuliza kuhusu hela, anakuambia wewe hapo ulikuja na nini? Tanzania vipo hivi? Sijui nini.
Mama mtu huyo.
Yani nilikuwa nakwazika sana.
Mwafrika hiyo.
Yani mpaka dada yake kafika stage akasema mdogo wangu vumilia, kwa kuwa hapa upo nyumbani kwa mtu na mbali, vumilia tu.
Baba yule alikuwa na upendo na wewe.
Baba alikuwa na
Na ndio aliyekuwa anaomba hela. Hela anampa mkewe au hapo niweke vizuri.
Yani
Hela alikuwa naomba mama.
Hela anaomba mama, sio baba. Aha, kule hotelini mnaenda na mama.
mama, yani na mama na hata
Aya.
Baba ndio alikuwa anasema hela huyu mbona anazo za
kanisani, mashuleni. Baba ndo
Mimi nikafikiri wanaenda na baba, mama.
Na mama huyu amewahi kufanya huku huku Tanzania, huyu mama yake amewahi kumtembeza huyu na mimi mwenyewe na huyu kupita kuomba hela hapa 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 nani.
mama maofisini humu.
Kwa hiyo ndio shughuli yake yule.
Ndio shughuli yake ya biashara.
Na unaamini mlipata hela sana?
Hela tulipata mpaka kuna sehemu, kuna baadhi ya sehemu tulikuwa tunaenda, alikuwa anafanya anauza tubidhaa twake tudogo tudogo ili na mimi niende pale, yani ionekane vitu
Huyu amemfanyia kweli biashara kuchukua shamba lenyewe. Kuzaa huko.
Ah.
vinanunuliwa kupitia mimi.
Wewe alikuwa anauza nini na nini?
Alikuwa anauza kuna vitu ambavyo sijui inaitwaje vile vidogo vidogo vinakaa kwenye pasi, sasa sijui salad, sijui kitu gani, sijui mwenyewe anauza.
Vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo wanakuweka pale.
Na mimi nikikaa pale basi na naniliu wananifundisha jinsi ya kuitia wateja pale, wakiita anamuelezea jinsi nilivyo, watu basi anafanya nini? Wanapata hela kupitia mimi.
Ulifanikiwa kujua Kijapani?
Kijapani baadhi ya maneno wakiongea nayafahamu.
Kama
Kama mtu akinaniliu akinisalimia najua habari za asubuhi, wanasema ohayo.
wanasalimiaje Kijapani? Ohio, habari za asubuhi. Oi, tuko zetu Japani hapa. Ohio, habari za asubuhi. Binti ameishi Ujerumani, ameishi Japani miaka hii, miezi hii. Kwa hiyo kidogo hata salamu inajua. Ohio ndio habari za asubuhi.
Alafu mchana konichiwa mchana, alafu jioni Oha, nani?
Kingine
Kombawa.
Nilishasahau.
Kombawa. Yaani kwa sababu tu imekuwa ghafla, imekuwa ghafla.
Habari za jioni. Miezi mitatu. Ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inakufanya uwe mnyonge sana eh?
Yaani kwa mfano kama akienda kazini na relax sana, au nikiwa tu na yule baba pale nyumbani, na enjoy.
Ah, una enjoy. Lakini hivi mkikaa na yule baba haoni kama wewe unateseka, mlikuwa mnaongea nini?
Lakini alikuwa analijua hilo, na ndio maana alikuwa na, yani yule alikuwa anajitahidi sana kumcontrol mke wake ili asionyeshe udhaifu wake, lakini kwa kuwa iko ndani ya damu huwezi kufanya nini, kulizuia, na hiyo ni tabia. Unajua tabia ya mtu kuizuia inakuwa shida.
Inakuwa ngumu sana. Miezi mitatu imeisha. Ukaona sasa hii ni ngumu. Ulikuwa unawasiliana na nani nyumbani?
Nyumbani nilikuwa nawasiliana na mama na kwa siri sana.
Kwa siri asijue. Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa namuomba anko simu yake, ananiambia yeye kwanza alikuwa anajua tu kwa mazingira ya kule, bila kuwasiliana na mama ningejisikia upweke zaidi. Alikuwa anaiba, ananiibia simu yake, anajiunga Viber, naongea na mama kikawaida.
Unampigia. Jamaa alikuwa na roho nzuri sana.
Alikuwa na roho nzuri na mpaka sasa hivi huwaga tunawasiliana kupitia WhatsApp na akijua anamnyang'anya simu, anamnyang'anya visa.
Ah, mna chat chat naye.
Yaani mambo yake ni ya ajabu.
Unafanyaje ku chat na simu? Unafanyaje kuongea na simu? Unafanyaje kupiga simu?
Kupiga simu napiga, kuchati na chati.
Hem, jaribu nione. Na ngoja nikuoneshe maajabu ya Mungu kidogo. Jinsi ambavyo Gonza anaweza akachati, jinsi ambavyo Gonza anaweza akapiga simu. Bado tuko Japani. Yaani bado usione kama tuko Mshangano Songea, no. Bado tuko Japani. Tukirudi Mshangano nitakwambia. Smart Gin, Dry Gin, ukugala ludodo kuchangamka lwaele. Ngoja nitajie namba yako. Nimezima simu. Nitajie namba yako mama, nikupigie nione jinsi ambavyo. Nataka nikupe experience ya jinsi ambavyo Gonza anapokea simu, anachati. 0
0758.
0 758. Nataka nimpigie simu pamoja na ulemavu wake wa mikono ambao anao. Hana mikono yote miwili, lakini angalia maajabu ya Mungu, jinsi ambavyo anaweza akapokea simu, jinsi ambavyo anaweza akaongea. Nataka tuchati pia kwa text hapa hapa, alafu utanielewa vizuri. Bado tuko Japani, nielewe. Sisi sio wa mchezo mchezo, tumetoka zetu Songea mpaka Japani. Pokea simu mama.
Halo?
Hello.
Habari za huko?
Salama, mambo.
Safi, kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri, sijui wewe.
Naongea na Gonzano.
Ndio.
Mshangano hapo.
Ndio.
Mwenzangu ulikaga Japani wewe.
Ndio.
Japani, hem nisimulie wana habari za asubuhi wanasemaje?
Wanasema ohayo gozaimasu.
Ohayo gozaimasu? Habari za mchana wanasemaje?
Konnichiwa.
Konnichiwa. Na jioni je?
Konbawa.
Konbawa. Nisimulie kidogo maisha ya Japani yakoje? Ulikupenda?
Nilikupenda sana, lakini kwa mazingira ambayo nilikuwa naishi na anti ni magumu.
Ni magumu sana.
Ndio. Sana.
Nitaka nikuoneshe jinsi ambavyo anaweza akapokea simu. Sasa nataka tutumiane message hapa. Hapo ipokea simu yake. Muoneshe Jomo hapo. Umeona anapoishika? Umeona kuna kakidude kama kamkono haka. Ah, umekaona eh? Ndio anakashikilia. Nikisema Mungu aliumba dunia na maajabu yake, huwa namaanisha haya ndio maajabu ya Mungu. Gonza hana hata noma. Sijui utaziona vizuri Jomo hapa message zetu. Jamani, na chat na mtoto sasa, kama namtongoza mtajua wenyewe. Kuonesha SMS ambayo mimi namtumia afu na mwanangu atamtumia, ataenda kuonesha aliyojibu. Hello G. Atakwenda kuona majibu kule yakoje. Mtumia text, ana chat sasa na yeye anijibu. Of course nilichomtumia kama nimemtongoza utaona hapo, wala usijali. Kwa sababu message zote tunaoneshana hapa. Na mimi nilituma hello mambo, amenijibu hapa. Hii hapa poa kwema. Haya, sasa na mimi namchekecha tena G kama G. Namchekecha tena. Hii hapa Jom namtumia eh. Nimemchekecha nyingine hapo. Jom anakuonesha hapo, hiyo hapo nimemchekecha. Yaani nataka uone mikono yake jinsi ambavyo anazijibu hizi text faster na jinsi ambavyo hana mikono. Uone utukufu wa Mungu na ukubwa wa Mungu. Imekuja mama? Haya, nimemtumia text nyingine kule, umeiona hapa, ataijibu kule. Experience, ana uwezo wa kuchati even though mgaya mauoko. Sijui umenielewa. Even though mgaya mauoko kabisa, lakini she can chat with me right, unaona, umenielewa? Yes, amenijibu. Nilimwambia G kama G, niambie. Haya, majibu haya hapa Jom. Majibu yamekuja poa. Uzima upo?
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy.